Ushindani wa kutaka kuwa mkubwa na kuogopewa ni ushindani ambao unaanzia kwenye nafasi ya mtu mmoja mmoja hadi kufikia ngazi ya taifa. Tangu zama za kale tumeshuhudia falme kwa falme zikipigana huku kila mmoja akitaka kuwa na nguvu dhidi ya mwenzake. Hivi sasa ushindani wa dunia upo kwenye ukubwa na uwezo wa taifa kuwa na teknolojia ya juu katika anga za ulinzi na mapigano. Tangu zama za kale tulishuhudia mataifa makubwa kama Umoja wa Kisovieti na Marekani wakimenyana vikali kwenye uga huu, na sasa mapambano makali yapo kati ya Marekani na China. Karibu tufanye tathmini fupi juu ya nguvu ya silaha iliyopo kati ya Marekani na China. Jina langu ni Omar Zongo. Mwaka 2020 jarida la kimataifa la Firepower ambalo huwa linalinganisha uwezo wa vikosi vya majeshi duniani kila mwaka lilitoa orodha ya mataifa 138 pamoja na nguvu walizonazo. Kwa kawaida miaka nenda miaka rudi, nafasi ya kwanza katika orodha huwa haibadiliki kila mwaka, ingawa baadhi ya nchi huwa zina uwezo tofauti kila mwaka. Ripoti hiyo imeangalia idadi ya silaha, jeshi na rasilimali fedha ambazo nchi hizi hutumia katika operesheni za kijeshi. Katika orodha hiyo, Marekani ilikuwa ni kinara, ikifuatiwa na Urusi, kisha China inakamata nafasi ya tatu. Lakini mwaka 2021, katika mazingira yaliyowashtua hata Wamarekani wenyewe, ni baada ya China kudaiwa kufanya jaribio la kombora la hali ya juu la hypersonic ambalo liliwashtua hadi idara ya ujasusi ya Marekani. Gazeti mojawapo nchini Marekani liitwalo Financial Times liliripoti kuhusu jaribio hili la kombora la hypersonic kwenye ripoti yake, ikisema iliandika kufuatia habari iliyoipata kutoka vyanzo vitano ambavyo hata hivyo kwenye kurasa za gazeti hilo haikuvitaja. Hata hivyo, China baadaye ilikuja kukana kuhusu madai hayo na kuweka wazi kuwa walichofanyia majaribio hakikuwa kombora la hypersonic bali kilikuwa ni chombo cha angani. Lakini kwani ni nini hii hypersonic? Kombora la hypersonic ni kombora ambalo husafiri kwenda eneo linalolenga kushambulia kwa kasi kubwa ya mara 5 kuliko kasi ya sauti. Kombora la hypersonic limekuwa ni teknolojia ya kiwango cha juu zaidi ya makombora kwa kipindi cha miaka 30 hadi 35 hivi. Kwanza linarusha chombo kwenda angani. Baada ya hapo linashika kasi ambayo inakuwa vigumu kulifuatilia na kuliharibu. Baada ya kombora hili kurushwa, njia yake inaweza kubadilishwa. Kombora hili huzunguka kwa kasi ya hali ya juu tena likiwa angani. Kwa njia nyingine, wakati nchi inarusha kombora la hypersonic, inakuwa vigumu kulizuia kwa kutumia mifumo ya ulinzi ya makombora. Kama kweli China imerusha kombora hilo, ndio kusema China kwa sasa ndio tishio? Hili ni swali jingine pengine unaweza kujiuliza. Mimi sitasema ndiyo au hapana, lakini nitakupa maelezo ambayo bila shaka yatakupa maarifa wewe mwenyewe uchague kujibu nini ukiulizwa swali hilo. Ni ukweli kwamba kwa miaka kadhaa sasa China imekuwa ikikopi na kupesti teknolojia ya mifumo ya kijeshi kutoka kwa Marekani. Hivyo kwa tukio hilo la China kurusha kombora la hypersonic ilikuwa ni kama surprise kwa Marekani, kwa sababu wasingeweza kutarajia mtu aliyekuwa akiwakopi kwa miaka 25 au 35 hivi ghafla aje na utaalamu mkubwa wa aina hiyo. Zipo ripoti zinazothibitisha ya kwamba kombora lililorushwa na China ilikuwa ni silaha kubwa ya kinyuklia ambayo ina uwezo wa kukwepa mifumo ya ulinzi iliyo angani ya Marekani. Hapa kwenye mifumo ya angani ya ulinzi wa Marekani, acha nikujuze zaidi. Ni kwamba Marekani huenda ikawa taifa pekee duniani ambalo limejiimarisha vema zaidi katika ishu nzima ya kujilinda yenyewe kupitia mifumo yake maalum ambayo waliiunda. Historia ya mifumo hii ilikuwa hivi. Mwaka 1957 Umoja wa Nchi za Kisovieti walipiga hatua kubwa sana katika suala la teknolojia ya urushaji angani wa satellite iliyoitwa Sputnik, jambo ambalo lilikuwa kama tishio na kuwashangaza zaidi Marekani. Enzi hizo rais wa Marekani alikuwa mwamba wa kuitwa John F. Kennedy, ambapo alitangaza haraka mpango kabambe wa kupeleka watu mwezini. Dhamira ilikuwa ni kushindana katika uga wa teknolojia ili dunia ijue nani ni mkali. Inaelezwa kuwa baada ya muongo mmoja mpango wa Marekani kupeleka watu mwezini ukafanikiwa, ingawa kuna utata mwingi katika safari hiyo. Wapo baadhi ya watu hadi hii leo wana hoja za kwamba Marekani hawakuwahi kumpeleka mtu mwezini na hakuna mtu aliyewahi kukanyaga mwezini.
Nitapata muda mwingine nikuletee hoja za watu hawa, ila kwa leo acha tumalize kutazama ushindani huu wa mapinduzi ya silaha kati ya miamba hii miwili, China na Marekani. Tumeishia pale ambapo nilikwambia nitakueleza chanzo cha Marekani kutengeneza mifumo yake ya kujilinda. Historia hii inarudi nyuma miaka 60, zama za Cuban Missile Crisis, zama za Marekani kupingwa katika zoezi la utengenezaji nyuklia. Katika zama hizi vita vya nyuklia vilikuwa vinatokota kati ya Marekani na muungano wa Soviet. Juhudi kubwa zilifanyika katika kumaliza misukosuko kati ya nchi hizo. Juhudi hizo zikazaa makubaliano kadhaa ikiwemo ya kusitisha vita vya nyuklia. Ni katika zama hizi za Cuban Missile Crisis ndipo dunia ilipata kufahamu kuwa ikiwa kila nchi itarusha makombora ya nyuklia angani, basi dunia yote itaharibiwa, na hiyo ndiyo ikawa sababu kubwa ya vita vya nyuklia kuzuiliwa. Lakini kuzuiliwa huko hakukufanya Marekani ibweteke, na hapo ndipo rasmi ikaanza kuunda mifumo ya makombora ya ulinzi, hatua iliyoenda kinyume na mkataba wa ABM ule wa mwaka 2001. Marekani ilitetea hatua yake hiyo ikisema kuwa inajenga mifumo ya ulinzi ili kuilinda dhidi ya nchi ndogo kama vile Korea Kaskazini. Sasa safari hiyo mpya Marekani kuunda mifumo yake ya ulinzi ndiyo ambayo iliwafanya mahasimu wake, yaani Usoviet na China, warudi mezani ili kutafakari kitu kingine kitakachowafanya wawe salama dhidi ya Marekani. Na hapo ndipo akaanza kuunda makombora ya hypersonic, madubwasha yenye uwezo wa kupenya bila kuzuiliwa na mfumo wowote ule. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Na sasa tuendelee. Hatua ya China kusemekana wamerusha angani kombora la hypersonic tulishuhudia ikimuibua msemaji wa Pentagon Bwana John Kirby, ambaye yeye hakuonesha kushtushwa na China kufanikiwa kutengeneza kombora hilo, na badala yake akasema kuwa Marekani kwa sasa inafanya kazi kuimarisha mifumo ya ulinzi, lakini pia kutafuta uwezo wake wa silaha dhidi ya hypersonic. Unatakiwa kufahamu, mdau wangu wa Simulizi Zinaishi, silaha za hypersonic zina uwezo wa kusafiri mara 5 zaidi ya kasi ya sauti. Zinataja kuwa na uwezo mkubwa wa kwenda mbali pamoja na kukwepa mifumo ya ulinzi angani. Naweza sema kwa sasa mataifa haya makubwa duniani yanashindana kuoneshana ubabe, kwa sababu ni wiki iliyopita pia tulishuhudia Marekani ikifanya jaribio la silaha tatu aina ya hypersonic kutoka katika kituo cha NASA mjini Virginia. Na watu wa ndani kabisa wa usalama wa Marekani wakaweka wazi kuwa majaribio hayo yanatumika kueleza hatua zitakazopigwa katika uundaji wa silaha mpya aina ya hypersonic. Nani ni mbabe kati ya hawa wawili? Jibu la swali hilo likiwa gumu kujibika, taarifa za kufikirisha sasa zimetokea katika ikulu ya Marekani. Ikulu ya Joe Biden imeweka wazi kuwa uhusiano kati ya China na Marekani ni ule wa ushindani wa kimkakati kwa muda mrefu sasa. Kama itoshi, jenerali mmoja kutoka Marekani kwa jina la Milley akaja kutuacha na tafakuri nyingine nzito baada ya kutoka hadharani na kusema kwamba jeshi la China kwa sasa limeimarika kutoka kuwa kikosi kidogo hadi kuwa kikubwa na tena chenye nguvu na uwezo katika kila kitengo. Ikumbukwe kuwa ni huyu huyu General Milley mwezi Septemba 2021 alikabiliwa na wito wa kujiuzuru kwa kushutumiwa kwa tabia za uhaini baada ya kuripotiwa kwamba aliwahakikishia wenzake wa China katika siku za mwisho za utawala wa Rais Trump ya kwamba Marekani haitafanya shambulio lolote la nyuklia. Mwenyekiti huyo wa majeshi yote baadaye alikuja kusema kwamba wito huo ulitokana na kazi na majukumu yake. Hatuombei vita itokee kati ya Marekani na China ili tumjue mbabe ni nani. Tunachoombea ni amani kati ya mataifa yote duniani. Lakini swali la kutafakari na kujiuliza kwa kina ni nani mwenye nguvu kati ya China au Marekani? Nadhani muda una majibu sahihi.